Usajili wao umetiki mapema?
Suala la kufunga ni ushirikiano wa timu. Kwa maana hiyo, hata kama ingetokea akafunga beki, ni timu imeshinda. Kwa maana hiyo, kufunga kwa mchezaji huyo mpya kusababisha kwamba akawa ni mzuri. Lakini wachezaji niliowaona wa Yanga leo wenye matumaini nimeona ni wawili tu.
Ambao ni kina nani?
Siwajuagi majina sababu muda kuwafuatilia sana sina.
Ni wapya ama wachezaji wa zamani?
Wapya. Nimeona mfungaji na kuna kiungo mwingine. Wao nimeona kidogo watakuja watawasaidia Yanga. Lakini wengine
Nini hasa kimekufurahisha kutoka kwao au wachezaji wawili?
kwanza wananyumbulika vizuri, pili wako tayari kwa kupigania timu, tatu hawajakubali kuwa mabisho. Inaelekea wale safari yao ni ya kupita, kwa hiyo hawataki kulaza damu. Wale nimewaona kama nilivyoona wachezaji wawili Simba, hata Yanga nimeona wawili tu.
Mchezo huu wa leo unawapa taswira gani kuelekea tarehe 16 ambapo mnaenda mkiwa na historia mbaya kufungwa mara 5 mfululizo?
Kwanza muelewe kitu kimoja waandishi, dabi inabaki kuwa dabi. Mimi nimeiona dabi zaidi ya miaka 30. Dabi inabaki kuwa dabi. Hata kama tumegongwa mara 5, lakini kuna siku tutagonga.
Lakini kuna siku, una hiyo siku hivi karibuni,
Tutagonga. Siwezi kutabiri sababu waga sitembee na matokeo. Na matokeo nataka niyakute uwanjani.
Kulingana na performance ya kikosi chako na wachezaji wapya ambao umewashuhudia na hii ya Yanga, hauoni kuna matumaini yanakupa kwenye hilo?
Tunahitaji muunganiko. Simba inahitaji muunganiko, hata Yanga inahitaji muunganiko. Lakini
Africans. Tuzungumzie kidogo, umemwonaje?
kwanza niseme kitu kimoja. Zimbwe kuondoka Simba kwenda Yanga hakunikera, wala sijamkasirikia, wala sijamchukia. Ulifika wakati atafute malisho mapya. Lakini na mimi nasikitika kitu kimoja. Kwa mabeki niliowaona walioanza mwanzo na akaja akaingia yeye, kama kuna mtu atapata tabu ya kupata namba kwenye timu ya Yanga atakuwa ni Zimbwe. Baada ya mechi mpaka tukifika nusu ya msimu atakuja kujutia maamuzi yake.
Kwa nini aliondoka Simba?
Kwa nini aliondoka Simba?
Na hiyo imekuwa kawaida, wachezaji wanatoka Simba kwenda Yanga lakini wanakuwa hawapati nafasi. Unadhani kule unakutana na wachezaji bora zaidi yao?
Wanatoka wakiwa wamechoka. Yaani wanawachukua wachezaji wakiwa wamechoka. Kwa hiyo akifika kule, Zimbwe ana miaka 30 plus. Sawa bwana. Kule kuna watoto wana miaka 21, 22, 23, mwisho 26. Sidhani kama ataweza kukimbizana nao. Hiyo ndio inakuwa ni tatizo. Sema tatizo la Simba na Yanga limetawaliwa na mipira ya siasa kuliko uhalisia. Yule amechukuliwa kisiasa, amechukuliwa kwenye kukomoana, kitu ambacho sio kweli.
Kukomoana.
Kumbuka alichukuliwa Chama kukomoa, lakini wakati tuko na Chama tulifungwa 5-1, Chama akiwa uwanjani. Lakini Chama alivyoondoka na tulimaliza watatu na matokeo mabovu. Chama alivyochukuliwa tulikuwa watu wangapi? Wa pili.
Wa pili.
Tena kwa kusubiria matokeo ya timu na timu ndio bingwa apatikane.
Apatikane.
Ni kwamba tayari tulikuwa tumepata mafanikio. Kwa hiyo hata na leo Zimbwe ameondoka amekwenda Yanga. Inaelekea tayari tulikuwa tuna maduka yaliyokuwa eleweki. Inaelekea hata kile kilio chake baada ya kufungwa goli 5, kile kilio chake kilikuwa ni cha kinafiki, na hakuna kilio kibaya kama kilio cha mnafiki.
Cha uongo.
Mnafiki hawezi kubaki salama.
Mzee wangu, nataka uniambie kwamba nafasi ya Zimbwe pale klabu ya Simba bado pengo lake limeshazibika au bado lipo?
Litachukua muda. Maanake mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Zimbwe alikuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba. Japo kwenye hizi mechi za dabi alikuwa labda ndio njia ya kupita, lakini alikuwa ni muhimili sana mkubwa kwa Simba. Itatuchukua muda mrefu kuziba pengo lake, sababu ni mtu tumeishi naye zaidi ya miaka 10 na kwa hiyo kuja kukosa kwa ghafla kunahitaji kazi ya ziada.
Kwa maana hiyo Simba wanahitaji kufanya nguvu ya ziada kupata beki ambaye atalisi nafasi yake.
Ni lazima. Kwa mfano mimi ni fundi na kampuni yangu, na kuna mafundi anaondoka kila siku, ukimpata fundi unasema sio kama fulani, sio kama, unaendelea kumtaja. Kwa hiyo inaweza katuchukua muda. Tukipata tutanyamaza, lakini tukikosa tutapata shida. Mpaka leo hatujapata mbadala wa Chama.
Mpaka leo.
Mzee Kamwe.
Mpaka leo hatujapata mbadala wa Chama. Lakini ndio ameshaondoka, utafanyaje? Utaua ya Chama? Haiwezekani.
Mzee Kamwe, msimu huu kama mambo yakienda